Mambo vipi mtizi halisi, I'm going by the name Benny, King of Information Town. Najua wengi sana mlikuwa mnafuatilia masuala mazima ya tuzo za BET, au sio? Na msanii Diamond Platnumz alikuwa akiwania tuzo hiyo katika kipengele cha Best Actor. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo vimeleta sintofahamu katika mitandao ya kijamii ni baada ya Diamond Platnumz kushindwa kuitetea au kuinyakua tuzo hiyo na kurudisha nchini Tanzania, ambapo tuzo hiyo ya kipengele alichokuwa akiwania Diamond Platnumz kimeenda kwa Burna Boy. Burna Boy ameweza kuibuka mshindi na kuchukua tuzo hiyo kuipeleka nchini Nigeria. Lakini licha ya hayo yote kutokea, Diamond Platnumz ameweza kuandika ujumbe kwenye peji yake ya Instagram. Ameandika hivi: kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani Watanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mlionionyesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye wanamuziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu, na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa. Msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Huo ndio ujumbe ambao Diamond Platnumz ameweza kuweka katika peji yake ya Instagram, au sio? Sasa kwa taarifa zaidi usisite kutufollow kama MZK Info au Mzee wa Mikito TV. Fanya kusubscribe, kulike na kucomment katika peji yetu ili uweze kuwa kwanza zaidi kupata taarifa kamili ambazo zinakujia kila siku kupitia TV ya MZK, au sio? Na naitwa Beni Msanuaji. Until next time, bye bye.